Bwana Yesu Kristo asifiwe. Rafiki yangu unayenitazama, kwa majina naitwa Peter Michael Mabula, mtenda kazi katika shamba la Bwana Yesu. Tuko katika safari, katika ziara ya Injili maeneo mbalimbali, lakini nimewiwa nikupe ujumbe huu. Ukisoma Mithali 22 mstari wa 6, Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Neno hili la Mungu linatufundisha habari za namna ya kumlea mtoto. Biblia imesema mlee mtoto katika njia impasayo. Kumbe ziko njia, lakini hizo njia haziwapasi watoto. Haziwapasi watoto wacha Mungu, watoto waenda mbinguni. Sasa inawezekana wewe umemlea mtoto katika njia ambayo haimpasi, ni hasara kwako. Kwa sababu gani? Ataishika ile njia na itakuwa hasara baadaye. Wako wazazi wengi sana wakati huu wako kwenye wakati mgumu, wakati mzito, kwa sababu ya watoto wao, kwa sababu hawakuwalea katika njia iwapasayo. Njia iwapasayo watoto ni kuwalea katika uchamungu, kuwalea katika Kristo kwa uchamungu, kuwafanya wawe na hofu ya Mungu, wampende Mungu, wajitegemee kumomba Mungu, wafundishe watoto wako Mungu wa mbinguni awe ni Mungu wao binafsi. Maana kuna watoto wengi sana leo wanamwabudu Mungu wa baba zao, wanamwabudu Mungu wa mama zao, hawamwabudu Mungu kwa sababu haijafika hatua Mungu akawa Mungu wao binafsi. Hivyo baba akiacha kwenda kanisani, akiacha ibada, na mtoto anaacha. Kwa sababu gani? Alikuwa anamwabudu Mungu wa baba yake. Sasa Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Nini nataka nikwambie? Wako watu wamelelewa katika mazingira mabaya, halafu wakati huu limekuwa tatizo kwa wazazi wao. Nikupe mfano mmoja. Yuko mtu mmoja alimlea mtoto wake katika njia ya kutegemea waganga wa kienyeji. Mtoto yule akiwa mtu mzima akadanganywa na mganga ya kwamba wewe utaendelea kuwa maskini, ukitaka kuwa maskini muue baba yako. Kwa mtoto akamua baba yake ili wawe tajiri, halafu akakamata akaenda kufungwa maisha na hakuwa tajiri. Sasa mzazi amepata hasara kutokana na mtoto wake kwa sababu hakumlea katika njia impasayo. Kuna tukio moja nililisoma katika gazeti. Hili ni tukio ambalo lilikuwa linazungumza habari ya kijana mmoja ambaye alimbaka mama yake akamkata ulimi ili awe tajiri. Ni kijana. Sasa mama amemlea mtoto katika mazingira gani? Mtoto ameshaona ni kawaida tu, tangu anazaliwa anaona wazazi wanapishana kwa waganga wa kienyeji, wala hakuna kilichobadilika, wala hakuna walichofanikiwa, wala hakuna maendeleo walioyapata. Mtoto amekuwa katika hali ile ile kwamba kuna waganga, kuna waganga, kuna waganga. Ameamua kuwafuata waganga. Sasa waganga wakamdanganya kwamba inakupasa umbake mamako alafu muue, ulete ulimi wake. Akafanya vile, serikali ikamkamata, akafungwa maisha na mama amekufa. Ni kwa sababu gani? Njia aliyolelewa mtoto sio njia ya Mungu. Sasa Biblia inatushauri ikisema ya kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha. Mtoto huwa na tabia moja, haiachi ile njia uliyomfundisha. Kama mtoto wako umemfundisha kutukana watu, atakuwa anatukana watu maisha yake yote. Hata akiwa mtu mzima atatukana, iko siku atakutukana na wewe, kwa sababu kumlea katika njia impasayo. Wewe jitahidi mlee mtoto wako katika njia impasayo. Njia impasayo. Hakikisha una muda wa kumwambia wakati wa ibada, mtoto fumba macho, uhakikishe na yeye amefumba macho. Sio wazazi mnasali mnaomba, mtoto anacheka. Mtoto anasema hebu niwekee katuni. Katuni zinapoteza watoto. Jitahidi kumlea mtoto katika njia impasayo, na hiyo njia hataiacha. Nimetamani nikushirikishe ujumbe huu mfupi, na hakika kuna kitu umejifunza. Mungu akubariki sana. Amen.